Ikiwa imesalia takriban siku 5 ili shule kufunguliwa kwa muhula mwingine wa mwaka mpya, Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni ameonya dhidi ya uwepo na matumizi ya dawa za kulevya na mihadarati miongoni mwa wanafunzi wa shule na uuzaji wa mihadarati karibu na maeneo ya shule.
The rise in drugs and substance use. And this is not just in one county, it is in very, very many counties. And it has come to our attention that the war on drugs and substance use is actually now graduating into institutions. And this is institutions of learning, whether in lower primary learning or higher institutions, secondary or tertiary institution.
Muthoni akiweka wazi kuwa serikali imekuwa ikifanya utafiti kuhusu matumizi ya mihadarati na dawa za kulevya shuleni, utafiti ambao anasema ulisaidia pakubwa, kwani ripoti zinaashiria wanafunzi wengi wanapata dawa zile kutoka kwa wafanyikazi wa shule.
Therefore, we have been carrying out surveys, and some of the young ones we are interacting with, they are also telling us of the habits that are in schools right now. And the initiation to drugs is actually being done by older people, either employees of the schools or people who hang around the corridors of those institutions. So we are not taking this lying down, because we will employ a whole of government approach to ensure that all agencies are joining hands. We will go to those schools and ensure that we unearth any drugs that are with the students. That is in collaboration with the Ministry of Education.
Aidha, amewataka walimu kutilia mkazo ukaguzi wa wanafunzi shuleni, haswa wakati ambao wanarejea kuanza masomo, na kuhakikisha kuwa wanakagua hadi kwenye mabweni, akisema hii ni kwenye juhudi za kuhakikisha kuwa dawa za kulevya zinakomeshwa shuleni na miongoni mwa wanafunzi.
We want teachers to thoroughly check what their students are bringing to school, and especially now when they are going back to school. It is becoming worrying because manufacturers are also targeting youths and the young people, and they have developed sweeteners that resemble undetectable substances. And this could be sneaked in schools and at any given time. So we are calling for vigilance and impromptu checks in classes, impromptu checks in hostels, impromptu checks in dormitories where our children are, just to ensure that drugs are not sneaked into the compound.
Mary Kyalo, Undugu TV.